Sasa mimi niseme kwanza nashukuru watalii kwa kuja, kwa sababu kuna ndugu zetu wengine wanatoka Kwimba, kuna wengine wako Mwanza, lakini kuna wengine wapo Bukoba, na kuna wengine wapo Mtwara Kusini, wanataka kuona nini kimechofanyika na hawezi kuona kama tukifanya kimya kimya, lakini nyinyi ndio mtawahabarisha watu wa mikoani kwamba sisi tunashukuru kwamba kwanza tulirehemu asubuhi wazee wetu wote waliotangulia, mashehe wetu wote waliofariki, Watanzania wote waliotangulia mbele ya haki, tumeongea.
Naam. Kabisa.
Lakini kwa sasa hivi nacho tunapoelekea sana kwenye maulid ya kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mbali na hapo kukaribisha vile vile mwezi wa Ramadhani.
Okay. Na kwenye posta yako ilikuwa inasema ni maulidi kwa ajili ya binti yako.
Sahihi.
Huyu ni binti yako wa kwanza na ni kwa mara yako ya kwanza kuozesha.
Naam.
Hii ndio sababu kubwa ya wewe kumfanyia shughuli nyingi ama sherehe nyingi vile.
Nilizungumza wakati nadhani kumbe nilizungumza kule nisema kwamba vitu vya kuwaisha ni vitatu katika dunia.
Ya, kabisa. Ndio.
Kufurahia vitatu, lakini na kufurahisha vile vile vitatu.
Ndio.
Mtu mfano mtu kuzaliwa,
Ndio.
kuoa au kuolewa,
Ndio.
na lingine kwenda kaburini. Tunatakiwa jambo liende haraka, lakini furaha haikatazwi kuendelea na kuendelea na kuendelea.
Ndio.
Na kama leo tumeamua kumsifu Mtume, na ndio ilikuwa inahitajika, kuliko tungeanza kumsifu Mtume alafu tunakuja kupiga piga si mara si takataka gani si takataka gani, ingekuwa sio vizuri.
Ndio. Kabisa.
Lakini na vile tunaelekea bado siku tano leo, bado Ramadhani siku tano. Kwa hiyo imeunganika vile vile ya kumsifu Mtume, lakini vile vile na kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili la mwanangu kupata mwenzie, lakini na vile kumuombea dua waende wakakae salama. Nilisema wanizidimie au yani wawe kama mimi au wanizidi zaidi, maana kama mimi sasa hivi na miaka kibao na mamake, kwa hiyo na yeye anaweza akatuzidi vile vile, kwa sababu ya kuangalia bwana ya kulisi wanasema vinazidi, sasa yeye anaweza akazidi.
Ndio. Cha mwisho, wewe ni meneja wa WCB na Wakubwa na Wanawe, lakini kwenye lebo ya WCB kumetokea tatizo kidogo, msanii wenu Zuchu, lakini pia kinachosemekana kimeleta shida, hakutamka maneno, hakuna mtu anajua alichokuwa anataka kukimaanisha.
Naam.
Labda wewe una comment gani kwenye hilo?
Mimi kwa comment hamna, ila sisi tunaomba msamaha wote, maanake kama mwenyewe aliomba msamaha na mimi naomba msamaha kwa serikali yetu ya Tanzania.
Ndio.
Yaliyotokea tunajua yatakuwa wamewakwaza, na sisi tunatakiwa tuishi kutokana na serikali inavyotaka.
Ndio.
Kama sisi hatukusema, lakini wale mashabiki wetu wamesema ndio miongoni mwa sisi, maanake pasije kuwa na show lisingetokea lolote, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba radhi hivyo.
Lakini radhi ina kifungo upande wa pili visiwani.
Ndio lazima kwanza ukubali ulichogewa, lakini baadaye wao nao si binadamu. Ukishaomba radhi, maanake hakuna kitu kuomba msamaha ni jambo kubwa kuliko hata kufungwa. Mwisho wa siku ukimwona mpaka mtu anaendelea kufunga, basi ukaamua au alikuwa anakutafutia target akukamate akufanyia anachokitaka. Lakini kidhati kabisa tumeomba msamaha hivyo.
Ni wa Kilungule, lakini pia ni manager wa WCB pamoja na Wakubwa na Wanawe, Saidi Fella. Kwanza nikupe hongera, lakini pia tuzungumzie tukio la leo Maulidi.
Nashukuru sana.
Hapo nje pametaradadi sana, ukizingatia kwamba tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani pia.
Ndio. Kwanza mimi niseme kwanza nashukuru watalii kwa kuja, kwa sababu kuna ndugu zetu wengine wanatoka Kwimba, kuna wengine wako Mwanza, lakini kuna wengine wapo Bukoba, na kuna wengine wapo Mtwara Kusini, wanataka kuona nini kimechofanyika na hawezi kuona kama tukifanya kimya kimya, lakini nyinyi ndio mtawahabarisha watu wa mikoani kwamba sisi tunashukuru kwamba kwanza tulirehemu asubuhi wazee wetu wote waliotangulia, mashehe wetu wote waliofariki, Watanzania wote waliotangulia mbele ya haki, tumeongea.
Naam. Kabisa.
Lakini kwa sasa hivi nacho tunapoelekea sana kwenye maulid ya kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mbali na hapo kukaribisha vile vile mwezi wa Ramadhani.
Okay. Na kwenye posta yako ilikuwa inasema ni maulidi kwa ajili ya binti yako.
Sahihi.
Huyu ni binti yako wa kwanza na ni kwa mara yako ya kwanza kuozesha.
Naam.
Hii ndio sababu kubwa ya wewe kumfanyia shughuli nyingi ama sherehe nyingi vile.
Nilizungumza wakati nadhani kumbe nilizungumza kule nisema kwamba vitu vya kuwaisha ni vitatu katika dunia.
Ya, kabisa. Ndio.
Kufurahia vitatu, lakini na kufurahisha vile vile vitatu.
Ndio.
Mtu mfano mtu kuzaliwa,
Ndio.
kuoa au kuolewa,
Ndio.
na lingine kwenda kaburini. Tunatakiwa jambo liende haraka, lakini furaha haikatazwi kuendelea na kuendelea na kuendelea.
Ndio.
Na kama leo tumeamua kumsifu Mtume, na ndio ilikuwa inahitajika, kuliko tungeanza kumsifu Mtume alafu tunakuja kupiga piga si mara si takataka gani si takataka gani, ingekuwa sio vizuri.
Ndio. Kabisa.
Lakini na vile tunaelekea bado siku 5 leo, bado Ramadhani siku 5. Kwa hiyo imeunganika vile vile ya kumsifu Mtume, lakini vile vile na kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili la mwanangu kupata mwenzie, lakini na vile kumuombea dua waende wakakae salama. Nilisema wanizidimie au yani wawe kama mimi au wanizidi zaidi, maana kama mimi sasa hivi na miaka kibao na mamake, kwa hiyo na yeye anaweza akatuzidi vile vile, kwa sababu ya kuangalia bwana vya kulisi wanasema vinazidi, sasa yeye anaweza akazidi.
Ndio. Ndio.
Tunamwombea dua hivyo.
Ni miongoni mwa maneno ambayo ulishawahi kumkanya mwanao, kwa sababu baba yake ni maarufu na yeye ni mtoto wa meneja maarufu Tanzania mwenye tuzo pia za mtu ambaye amefanya vizuri kwenye kuongoza vijana pia. Haya ni baadhi ya maneno ambayo ushawahi kumsisitiza kwamba asichukulie jina lako kama kigezo cha yeye kuonekana na mabavu sana hata kwenye ndoa pia.
Mimi labda nizungumze kwanza, Mwenyezi Mungu amejalia wanangu, kwa huyu wa kwanza nishafaulu, labda sijui wa pili, lakini mpaka sasa hivi wa pili watu hawamjui. Umeona maana yangu kwamba mimi wanangu hawachezi na ustaa wangu au kujulikana kwangu, hawamo wao, wamo kama wao tu, labda mashuleni huko ndo watajulikana, kwa sababu lazima wakiitwa majina wataona kuna Robin wa Fella, lakini kwa huku mitaani hawalibebi jina langu.
Okay. Ndio. Kabisa.
Mimi nina mdogo wangu baba mmoja mama mmoja anaitwa Habi, huwezi jua yeye anaitwa tu Habi Saidi basi, hana Wahabi Fella. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameniongoza kwenye familia yangu kwa silisi haya ninayoyafanya.
Okay.
Bora waendelee na mambo ya Mungu, wafanye hivyo. Na wanangu wale wamesoma chuo, wamesoma vyuo, mage chuo cha Kiislamu, lakini wamesoma na vyuo hivyo vya kidunia.
Yes. Naam.
Kwa hiyo na wana mwongozo mzuri. Paka kuna wenzi wao wanasema nyinyi na nyinyi bada mbebe jina la baba yenu, wanakaa nyuma nyuma. Lakini wanangu hawapo katika jina langu. Kwa hiyo na mimi na fly hivyo kwa sababu ustaa wetu baadaye unakwisha.
Naam kabisa.
Alafu usivae vitu unavyoona kabisa vili temporary, vinakuwa vina maana.
Sawa sawa. Kwanza mimi nikupongeze, mimi hii ni mara kama zaidi ya kwanza kufika hapa nyumbani kwako, na mara ya kwanza nilikuja barabara ilikuwa mbovu sana hii.
Sahihi.
Hilo daraja hapo tulishuka kwanza tukatembea tukapanda.
Sahihi. Nakumbuka. Nakumbuka.
Nikupongeze kwa hilo.
Nashukuru.
Kazi hii unaifanya ukiwa kama miongoni mwa kazi ambazo unazipenda sana pia.
Ndio.
Na pengine watu wangesema walikuwa nahisi ungefeli kutokana na wewe uko kwenye burudani, lakini uko vizuri na wilaya ya Kilungule barabara zimeeneza lami. Nini matarajio yako kuelekea 2025?
Kwanza mimi nimshukuru kwanza Mama Samia, maana ndo rais wetu wa awamu ya 6, lakini na vile vile nishukuru awamu zote zilizonijenga mpaka mimi kuonekana Fella.
Kabisa.
Maana marais wote mimi nimefanya nao kazi. Unaona? Kwa hiyo wamenijenga mpaka leo kwa Mama Samia nafanya kazi. Kwa hiyo la msingi kwanza niwashukuru sana, lakini mbali na hapo niwashukuru vile vile na wakurugenzi waliopita Temeke na huyu mkurugenzi alikuwa sasa hivi Eli Huruma.
Ndio. Sawa sawa.
Manake ni binadamu sijawahi kuwaona na sijawahi kuwafikiria wala nisongope.
Kabisa.
Kwa yaani nazungumza kwenye moyo wangu, sijawahi kuwaona, sijawahi kuwafikiria kama nitakutana na binadamu kama hawa, binadamu wanaosikiliza, binadamu wanaotenda. Ndio maana muona huku Kilungule kumekuwa haraka. Diwani wa kwanza mimi na diwani wa mwaka wa pili ni mimi. Kwa hiyo sisi tuna miongo miwili tu. Kwa maana mimi sasa hivi na miaka 8 ndio unaenda wa 9 huko.
Ndio. Ndio.
Lakini maana kufika mwezi wa 10 ndio wa 9. Lakini maendeleo tuliyopata unaweza kusema labda kata na miaka 40.
Ndio.
Kwa nini? Kwa usikivu wa hao viongozi tuliokuwa nao, wakurugenzi, kwamba nikiwaambia nashukuriwa napata. Na mimi nikienda kama nikiona huku kuko chini naenda kwa kuwasomeshea juu, kwa juu kwa Mheshimiwa Rais naongea, tunafanikiwa. Na ndio maana sasa hivi tuna lami, tuna sekondari tulikuwa hatuna, tuna zahanati tulikuwa hatuna, tuna shule ya msingi tumeongeza nyingine, tuna kituo cha polisi tulikuwa hatuna.
Ndio. Ndio.
Yaani kulikuwa hakuna chochote, mpaka barabara hizo za zege tulizojenga za ndani zilikuwa hakuna. Maji kidogo tumeyaongeza, japokuwa bado maji yana shida, lakini tumeongeza kidogo kwa awamu ya sasa hivi. Lakini mbali na chengine kwamba tunamshukuru mama kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, vijana, walemavu na kina mama waliopata miradi, wamepewa miradi. Na sasa hivi tunashukuru kwamba walisimamisha mfumo, lakini sasa hivi wameanza mfumo, nadhani mwezi wa 4 wanaanza kukopeshwa tena wapate utaratibu, manake wengine mwanzo walikopa na hawarudishi.
Okay. Okay.
Umeona? Lakini sasa hivi umetengeneza mfumo, nadhani watakuwa, maana hata wewe unakuja kuomba wewe kama wewe, sio ile kuomba kundi. Mwingine ana moyo lakini mwingine ana moyo. Mwingine anasema mimi nafuga kuku, lakini mwingine mimi nataka niuze mitumba. Ile nayo ilikuwa tatizo kwa sababu kila mtu alikuwa na future yake.
Tatizo kidogo.
Hatuna mpango wa kustaafu. 2023 tunagombea tena
Narudia tena, mimi kustaafu wakiniambia wananchi tu, wakinikata wananchi, wamenishindwa wananchi, wananchi ndio wameniambia basi. Mwaka wa kwanza nimejifunza, mwaka wa pili nimewaletea maendeleo, mwaka wa tatu sasa najua wanipe gari niendeshe.
Ndio.